Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Siku moja mpya na njema sana Mungu wetu wa mbinguni ametupa. Siku ya leo nakuletea tofauti ya ndoto na maono. Ninafahamu najua kwa habari ya maono na unafahamu kwa habari ya ndoto. Leo nakuletea tofauti ya ndoto na maono. Tukianza na ndoto, ndoto ni nini? Ndoto ni mambo yote unayoyaona kutoka ulimwengu wa roho ukiwa umesinzia, sio ukiwa umelala, ukiwa umesinzia. Ndoto ni mambo yote unayoyaona kutoka ulimwengu wa roho ukiwa umesinzia. Ndoto ni mambo yale ambayo unayaona kwa mfumo wa video, unayaona kwa mfumo wa picha, unayaona yakiambatana na sauti wakati mwingine kwa namna mbalimbali. Ndoto ni mambo unayoyaona kutoka ulimwengu wa roho ukiwa umesinzia, umesinzia usingizi. Ukisoma Mwanzo 22, ukisoma Mwanzo 28 mstari wa 12, Biblia inasema Yakobo akaota ndoto, akaona ngazi inayotoka ardhini ikielekea mbinguni. Ngazi ile kulikuwa na malaika wakishuka, wakipanda na kushuka. Aliona katika ndoto. Ukisoma pia Mathayo 2 mstari wa 22, Biblia iko wazi ikisema akaonywa katika ndoto. Huyu ni Yusufu. Yusufu akaonywa katika ndoto. Katika ndoto kumbe mtu anaweza akapokea maonyo, anaweza akapokea maelekezo. Lakini pia ukisoma Mwanzo 31 mstari wa 24, akaambiwa katika ndoto kwamba ujihadhari. Huyu ni Yakobo. Huyu ni Labani. Labani alikuwa na mipango yake fulani kwa ajili ya Yakobo aliyekuwa ameondoka. Sasa wakati ule akipanga, inawezekana alikuwa amekusudia mabaya, inawezekana alikuwa amepanga mambo ya ajabu ajabu au mambo mabaya kwa ajili ya Yakobo mtumishi wa Mungu. Mungu akamtokea katika ndoto akamwambia ujihadhari. Mbele ya Yakobo, ujihadhari, usiongee neno la shari. Maana yake kama alikuwa amepanga shari, alikatazwa na Mungu ndotoni. Kumbe Mungu anaweza akasema na wewe kwa ndoto, anaweza akasema na mimi kwa ndoto. Sasa ndoto ni mambo unaweza kuyaona kutoka ulimwengu wa roho ukiwa umesinzia. Maono ni nini? Maono ni mambo ambayo unayaona kutoka ulimwengu wa roho ukiwa hujasinzia. Maono ni mambo ambayo unayaona kutoka ulimwengu wa roho ukiwa hujasinzia. Kwa tofauti ya ndoto na maono ni kwamba maono utayaona ukiwa hujasinzia, ila yote unayoyaona ni kutoka ulimwengu wa roho. Sasa maono yako kwa namna mbalimbali. Kuna mtu mwingine kausingizi kanaanza kuja kabla hajasinzia, anajikuta yuko mahali fulani au akiona vitu fulani. Kama ni maono ya Mungu, neno alilosema ni Mungu huwa linakuwa, au ni ujumbe Mungu anakupa ili uombe. Lakini kuna wengine wanaona maono hata akiwa anatembea njiani. Anatembea lakini pale pale anaona kitu kwenye ulimwengu wa roho. Kila anachokiona kwenye ulimwengu wa roho kinaitwa maono na si ndoto. Kwa hiyo ndoto unaota ukiwa umesinzia, maono unaona kutoka ulimwengu wa roho ule ule, lakini ukiwa hujasinzia. Inawezekana wako watu wengi wanaona ndoto, wako watu wengi wanaona maono, lakini wako watu wanaota ndoto. Kwa habari ya maono, ukisoma Matendo 10 mstari wa 3 unaona Kornelio, Biblia inasema akaona maono wazi wazi saa 9 mchana. Saa 9 mchana Kornelio akaona maono wazi wazi, maono wazi wazi. Aliona maono, malaika akisema mambo mbalimbali, aliona maono wazi wazi saa 9 mchana. Hata wewe unaweza ukaona maono muda wote ule. Ukisoma Kutoka sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 2 na wa 3, unaona Musa akisema nitageuka niyaone maono haya wazi wazi, niyaone. Musa aliona maono, akaona mti, akaona kijiti kikiungua moto. Sasa inawezekana walikuwepo watu wengine lakini wao hawaoni, ila Musa anaona. Biblia inatuambia Musa akaona, aliona, lakini Musa alipoona akasema haya ninayoyaona ni maono, kwa sababu katika hali ya kimwili ya kawaida kama ni mti unawaka basi na nyasi zingepokea moto. Kama mti unawaka basi yani pori lote lingewaka, kwa sababu alikuwa anachunga ng'ombe. Lakini akaona ni mti ule ule. Kwa sababu gani? Aliona, lakini akapewa macho ya ulimwengu wa roho ya kuona. Aliona katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Musa anasema katika Kutoka 3 mstari wa 2 na wa 3, ngoja nigeuke niyaone haya maono, maono haya makubwa, maono haya aliona wazi wazi. Kwa hiyo mtu anaweza akaona maono. Musa aliona maono mchana wala hajalala. Sasa ndio maana ya tofauti ya maono na ndoto. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15 unamwona mtumishi mmoja wa Mungu akiwa mtoto mdogo anaitwa Samueli. Samueli aliona maono.
Katika maono yake alikuwa anasemeshwa na Mungu kwa sauti. Aliona maono akanyanyuka, akaenda kumuuliza Eli kuhani kwamba unaniita sikuiti. Maana yake alikuwa anasikia katika hali ya uwazi kabisa, lakini sauti ni ya Mungu kutoka ulimwengu wa roho. Akapewa maelekezo fulani na Eli. Samueli baada ya pale, Biblia inasema akalala usingizi. Asubuhi akaenda kumsimulia Eli yale yote aliyoyaona. Kumbe hata wewe unaweza ukaona kwa ndoto au kwa maono. Ombi langu kwako ndugu, usidharau unachokiona kutoka ulimwengu wa roho. Mengine ni taarifa kwamba wewe unashirikishwa na ulimwengu wa roho wa nuru, unashirikishwa na Mungu ili uamue itakuwaje. Ukiyaacha kama yalivyo yatakuwa vile vile, ukiharibu yale mabaya yataharibika. Unapoona manako umepewa na ufunguo wa kuamua yale mabaya uyakataeje, yale mabaya uyavunjeje. Ndio maana ya kuona kutoka ulimwengu wa roho. Siku moja niko kanisani, tunamaliza maombi, ghafla naona gari nazunguka mara tatu. Nikajikuta na washirikisha wale watu, tumeshafunga ibada kwamba hebu tuombe, kuna roho ya ajali mahali tunavunja, tukavunja, tukavunja, tukakataa. Asubuhi tuna mapema, kakangu ananipigia simu kwamba alipata ajali la Mungu amemponya, gari imeumia kuliko wale iliyokuwa imewabeba. Kumbe niliona maono na tukakataa hiyo ajali, lakini ajali ilitokea, waliokuwa kwenye gari walikuwa salama. Usidharau. Kuna mtu mwingine anaweza kuwepo mahali hapa akaona kama kuna kitu kinapita, kuna kitu sio kizuri kwa mama yangu, akaanza kumwombea mama yake. Kuona maono. Unaweza ukajiuliza, wengine anaweza akapata ukatokea hata msiba, yani pale pale ameshajua, ukaambia umeona kwenye, umeonaje? Yani ameshafahamu, manake ulimwengu wake wa roho ulimwengu wa roho umeshamjulisha kwamba fulani hayupo, muombe au fanye hiki na hiki. Kwa sababu gani? Mungu anatumia pia ndoto na maono. Kuna njia nyingi za Mungu kuzungumza na watu wake, mojawapo ni ndoto na maono. Rafiki, nini ni ufanye ukifunuliwa kwa ulimwengu wa roho? Kutoka ulimwengu wa roho kafunuliwa kitu kwa ndoto au kwa maono. Jambo la kwanza, kama ni jambo baya, ingia kwenye maombi ya kulikataa kwa jina la Yesu. Maanake umeshirikishwa yanayoendelea ili uombe. Wakati mwingine Mungu anataka kufunulia kuona siri za shetani. Ukaona shetani anapanga nini, ukaona wachawi, ukaona majoka, nguvu za giza za namna mbalimbali. Sasa unapoona kwa namna ya vile, maana yake hicho ndio tatizo, uombe uharibu hiyo mipango ya shetani. Ukiona mambo yanayotoka kwa Mungu kwamba Mungu ana mpango, yamkini unahitaji mtoto ukaona utapata, mshukuru Mungu. Ukiona yamkini utapata kazi, mshukuru Mungu. Ukiona la Mungu ambalo unatamani litimie, mwambie Mungu nakushukuru, naomba unisaidie niishi sawa sawa na kusudi lako, ili hiki ambacho umenishirikisha kikatimie. Lakini ukiona mambo mabaya akatae kwa maombi, omba. Maana yake ulishirikishwa ili upate kuomba. Mungu anataka aone utaombaje. Wako watu mtoto wao aliwasimulia. Mtoto ameota ndoto, anawaambia baba na mama, nimeota linge likubwa linaniuma nikafa. Wazazi wakasema ndoto tu, akazalau. Kilichofuata baada ya pale, hata wiki moja au mbili hazikuisha, mtoto akafariki. Wazazi wanalia msibani, wanasema mtoto wetu alituambia. Kumbe mtoto alipowaambia ile ndoto, wao ni wazazi, watu wazima, walitakiwa waombe kwamba ewe roho ya nge, roho ya mauti iliyovaa sura ya nge na kusambaratisha kwenye ulimwengu wa roho, ile roho ingesambaratika, mtoto angekuwa hai. Usizalau unayoyaona, kwa sababu Mungu pia hutumia njia ya ndoto na maono kusema na wewe. Mungu akubariki sana. Majina yangu ni Peter Michael Mabula, mtenda kazi kwenye shamba la Bwana Yesu. Mungu akubariki na kulinde. Amen, amen.